لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Nashhadu annahu adda al-amana wa ballagha ar-risala wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa maha adh-dhulma wa jahada fi Allahi haqqa jihadi hatta atahu al-yaqin. Wa tarakana ala al-mahijjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Wassalatu wassalamu ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'du. Ayuha al-mushahiduna al-kiram, ndugu wapenzi watazamaji, tunakutana katika darsa tukijuzana mambo muhimu yanayotaalaki na fiqhi, na hasa ukizingatia hivi sasa tuko katika mwezi wa Shawwal na mbele yetu pana mwezi wa Dhulqaada na mwezi wa Dhulhijja na Muharram, na hii miezi mitatu iliyoko mbele yetu ni katika miezi mitukufu iliyotukuzwa na Allah Tabaraka wa Taala, na ni misimu ya ibada kama tutakavyoona hapo mbele. Ndugu mtazamaji, mbele yetu pana ibada kongwe, ibada ya hija. Kwa wale waliojaaliwa uwezo na Allah Tabaraka wa Taala, watakwenda katika mji mtukufu, mji wa Makka, kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija. Na sisi tumeonelea katika darasa yetu ya fiqhi tuzungumzie mambo yanayofungamana na ibada ya hija, lakini pia mambo yanayofungamana na hii miezi mitukufu iliyotukuzwa na Allah Tabaraka wa Taala. Katika darsa yetu ya leo tutazungumzia atalbia. Atalbia ni neno la lugha ya Kiarabu likiwa na maana ya labbaika, kumuitikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bimanzilati tahalili, likiwa katika sehemu au katika nafasi ya tahalili, min la ilaha illa Allah, inayotokana na la ilaha illa Allah. Maana yake hakuna mola mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa Allah peke yake. Kwa tunaposema atalbia min labbaika, ni neno ambalo linalotokana na labbaika, na ndiyo maana tunawasikia mahujaji pindi wanapohirimia ibada ya hija hupata wakayasema maneno haya: labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, ikiwa na maana tumeitikia ewe Mola wetu, tumeitikia, tumeitikia Mola usiyekuwa na mshirika, tumeitikia. Hakika sifa na neema na ufalme ni wa kwako usiye na mshirika. Hii ndiyo maana ya atalbia. Hivyo basi tutazame hukumuha, hukumu yake katika dini. Hukumu ya talbia katika dini ni nini? Ajmaa alulamau ala anna talbiyata mashrua, wamekubaliana wanawachuoni juu ya kwamba talbia ni jambo lililosharaiwa katika dini, na hii ni kwa hadithi inayotokana na Ummu Salama radhiyallahu ta'ala anha annaha qalat, Ummu Salama mkewe Mtume sallallahu alayhi wasallam Anasema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, ya ala Muhammad, enyi watu wa Muhammad, man hajja minkum falyuhalli, yoyote atakayehiji miongoni mwenu basi afanye tahalili, fi hajihi, katika hija yake, au fi hijatihi. Na maana ya neno falyuhalli hapa wanawazuoni wanasema ai maana yake liyarfaa sautahu bitalbiya, anyanyue sauti yake kwa kuleta talbia, anyanyue sauti yake kwa kusema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Ndio maana ya kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ala Muhammad, enyi watu wa Muhammad, man hajja minkum falyuhalli fi hajihi, yoyote atakayehiji miongoni mwenu basi afanye tahalili katika hija yake. Ai liyarfaa sautahu, anyanyue sauti yake, bitalbia, kwa kuleta talbia. Rawahu Ahmad wa Ibn Bazar wa Ibn Hibban. Hadithi hii ameirawi Imamu Ahmad na Ibn Hibban. Waqad ikhtalafu fi hukmiha, na wamekhtilafiana wanawazuoni katika hukumu yake, hukumu ya talbia. Wa fi waqtiha, na katika wakati wake, yani inaletwa wakati gani. Wa fi hukmi man akharaha, na katika hukumu ya yule mwenye kuichelewesha hiyo takbira. Katika haya mambo wamekhtilafiana. Fadhahaba Shafi'i wa Ahmad, wakenda zao Imamu Shafi'i na Imamu Ahmad katika fatwa ila annaha sunna, katika kusema kwamba talbia ni sunna, wa annahu yustahabbu ittisaluha bil ihram, na kwamba hiyo talbia imefanywa kuwa ni mustahabu kuishikamanisha na ihram. Yani wakati ule mtu anahirimia hija, basi ni sunna pia kuiambatanisha ile ihramu na talbia. Hii ni kauli ya Imamu Shafi'i pamoja na Imamu Ahmad. Na wakasema falau nawa nusuka walam yulabbi, na endapo mtu atanuia ibada ya hija na akawa hakuleta talbia, saha nuskuhu, itaswihi ile ibada yake ya hija, duna an yalzamahu shay'un, pasina kumlazimu kuleta chochote, hana kafara atakayotakiwa kuileta eti kwa sababu ameacha talbia. Lianna al-ihrama indahuma, kwa kuwa kuhirimia kwao hawa wawili Shafi'i na Ahmadi, yanaqidu bimujarradi niyya, inafungamana ihramu kwa kuleta nia tu, hata kama haukuleta talbia. Kwa hiyo wao wanasema lau mtu atanuia ibada ya hija akawa hakuleta talbia, itaswihi ibada yake ya hija pasina kumlazimu kuleta chochote, hakuna kafara, kwa kuwa ihramu kwao inafungamana kwa mujarradi wa nia, kwa kuleta nia tu tayari mtu anahesabika kuwa amehirimia. Wayara al-ahnafu anna talbiya, na wale mahanafi wao wanaonelea kwamba talbia au ma yaqumu maqamaha, au kile kinachosimama mahala pa talbia, mimma huwa fi maanaha au mimma huwa fi maanaha, au vile vilivyoko katika maana yake, katasbihi, kama vile tasbihi, wasuqul hadiyi, na kuleta mnyama kwa ajili ya kuchinja. Wao wanasema shartu min shuruti lihrami, ni sharti miongoni mwa masharti ya kuhirimia hija. Falau ahrama, lau mtu atahirimia, walam yulabbi, na akawa hakuleta ile talbia, au lam yusabbih, au akawa hakuleta tasbihi, au lam yasuqil hadiya, au akawa hakuleta mnyama kwa ajili ya kumchinja, fala ihrama lahu. Mahanafi wao wanasema mtu huyo hana ihram, hatohesabika kuwa amehirimia. Wa hadha mabniyu, na kauli hii imejengewa ala anna al-ihrama indahum, ya kwamba ihramu kwao wao murakabu minan niyya, imefungamanishwa na nia, Wa amalu min a'mali alhaji, na kitendo miongoni mwa vitendo vya hija. Fa idha nawa alihrama, wakasema atakaponuia haji kuhirimia, wa amala amala min a'mali nusuki, na akafanya kitendo miongoni mwa vitendo vya ibada ya hija, fasabaha, akafanya tasbihi, au halala, au akatoa tahalili, au saqa alhadiya, au akaleta mnyama kwa ajili ya kuchinja, wala yulabbi, na akawa hakuleta talbia, fa inna ihramahu yanaqidu. Wao wanasema ihramu yake itafungamana, itakubalika, itaswihi. Wayalzamuhu bitarki talbia damu, na itamlazimu mtu huyo kwa kile kitendo cha kuacha talbia, itamlazimu kuchinja. Hii ni kauli ya Mahanafi. Ikiwa mtu atafanya vile vitendo vya hija kama vile kusabihi, lakini pia akahirimia, akawa hakuleta, akaleta mnyama, akaleta mnyama kwa ajili ya kumchinja, lakini akawa ameacha ile talbia. Wao Mahanafi wanasema itaswihi ile ihramu yake, lakini itamlazimu kuchinja. Wa mashhuru madhhabu Maliki, na kauli iliyo mashuhuri inayotokana na madhehebu ya Maliki, annaha wajiba. Wao wanasema talbia ni jambo la lazima, ni jambo la wajib. Wayalzamu bitarkiha au tarki ittisaliha bil ihrami ma'a tuli dami, na itamlazimu mtu kwa kuiacha hiyo talbia au kuacha kuishikamanisha na ihrami, itamlazimu kuchinja kama vile kafara ya kufuta lile kosa. Huu ni mlengo wa kauli ambayo ni mashuhuri kutoka katika madhehebu ya Imamu Maliki. Kwa hiyo tumeona hapo wapo ambao wamesema kuwa ni mustahabu, inaswihi ihramu hata kama hukuileta, lakini kuna wengine wanasema itakulazimu wewe ukiacha talbia uchinje, na kuna wengine wanasema ni wajibu kabisa na unatakiwa uishikamanishe pamoja na ihramu, na usipofanya pia itakulazimisha wewe kuchinja. Hebu tutazame lafdhuha, tamko lake hii talbia. Rawa Malik an Nafi'i an Ibn Umar radhiallahu ta'ala anhuma, amepokea Imamu Malik kutoka kwa Ibn Umar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuwie radhi, anna talbiyata Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba talbia aliyoileta Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ni kama ifuatavyo. Mtume alileta talbia kwa kusema labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka. Hii ndiyo ilikuwa ni sigha ya talbia ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala Nafi'i, amesema Nafi'i, wa kana Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma yazidu fiha, na alikuwa Abdullah ibn Umar, Allah subhanahu wa ta'ala muiradhi, alikuwa akizidisha katika hayo maneno. Yeye alikuwa akizidisha akisema labbaika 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 wa saadaika wal khairu biyadika labbaika waraghabau ilaika wal amal. Yeye alikuwa akizidisha hivyo. Waqad istahabba al ulamau al iktisara ala talbiyati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na wanawazuoni wamejalia kuwa ni mustahabu kufupisha, ni jambo linalopendeza kufupisha ukaleta talbia aliyoileta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakhtalafu fi ziyadati alaiha, na wakahitalafiana katika kuzidisha juu ya hiyo talbia aliyoileta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fadhahaba aljumhur, wakaenda jumhuru ya wanawazuoni katika fatwa, ila annahu la ba'sa biziyadati alaiha, katika kusema kwamba hakuna ubaya kama utaongeza, kama zada Ibn Umar, kama alivyoongeza Ibn Umar radhiallahu ta'ala anhu, wa kama zada sahabatu, na kama walivyoongeza masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wan nabiyyu sallallahu alayhi wasallam yasma'u wala yaqulu lahum shay'an, na Mtume akiwasikia na hakuwaambia chochote. Kwa hiyo jumhurul ulama wakasema unaruhusiwa, hakuna ubaya kuongeza kama alivyoongeza Umar ibn Umar, kwa sababu maswahaba walifanya hivyo na Mtume akiwatazama na wala hakuwaambia chochote.
Rawahu Abu Daud wal Baihaqi. Hadithi hii ameirawi Imamu Abu Daudi na Baihaqi. Wakariha Malik, na Imamu Maliki na Abu Yusuf wao wakajalia kuwa ni karaha aziyadatu ala talbiyati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kuongeza kwenye talbia aliyoileta Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu mtazamaji, siku ya leo tutaishia hapa, na kwa sababu ndiyo tunaingia katika miezi mitukufu, tutajuzana juu ya mambo muhimu yanayojiri katika hii miezi mitukufu, lakini kuandaa Waislamu na ibada kongwe, ibada ya hija. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujaalie muwafikisho, kwani yeye ndiyo waliyo tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك.